We wadau. Hey. The alleged sister wa Bahati amejitokeza tena na kuna vitu ambazo amezungumza pale. Cause ni juzi tu alijitokeza and akasema kuwa watu waache kutusi mamake, wamtusi yeye mwenyewe. And by that time alikuwa anasema that yeye hajakubaliana na matokeo ya DNA. Hmm? Na anataka DNA ya pili ifanywe. But saa hizi amerudi tena akisema kuwa yeye ameona hakuna haja ya DNA ya pili, like no need. Cause now matokeo ishakuwa vile vilikuwa, hata wakienda wafanye ya pili hakuna. But bado kitu tu inamwambia kuwa Bahati ni nani? Ni brother yake. Hey, nakwambia hii story ni ngumu. Kama mjaona hiyo video guys, kimbieni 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 kwa TikTok, endeni mtafute hiyo video. Niliwaambia nowadays you guys are lazy and that's why sitaki nishindange nikiwawekea video kila time. Mwende mtafute hiyo video, muiwatch, mjisikizie nyinyi wenyewe kwa masikio yenu. Msiseme oh, unaongea vitu hakuna. No, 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 no. Ongeanga kitu iko na evidence na nimewapea nini, mwende mkaione. Mwenye atapata, lakini najua mwezi kosa. So huyo msichana sasa sijui imefikia wapi sasa, amechange mind. Na hii imekuja right after Bahati amerelease ile ngoma yake ya mtoto wa Mungu Kana Kangai pale, ndio msichana amejitokeza and akasema kuwa wamefika mwisho na wamechoka, hakuna DNA ingine inafanywa. Hizo South Africa anasema wacha zikae, of which ni kitu ya kweli. Kama DNA ishatokea ishatokea, hata muende wapi, hata muende tu different countries mara ngapi, kama ni positive ni positive. Na wacheni niwaambie kitu moja. Ukisikia msichana akisema hivyo ni kumaanisha pia ule mama pia yeye ashainua mikono, ashasema sasa Mungu tenda mambo zako, sasa nimefika mwisho. Kwa sababu msichana hawezi kuja kuongea vitu zenye mamake bado hajazisema. So ni kama ule mama pia kuna mtu walipatana na akamuadvise akamwambia kuwa we kama unataka at least uheal na uendelee na safari yako kutafuta mtoto wako, tafadhali hii story ya DNA wachana nayo, wachana nayo kabisa. Ondoa akili huko na kubali matokeo haikutokea vile alikuwa anataka, na akubali kuwa Bahati ya kuwa mtoto wake, na ile help kidogo atampea achukue. Na kama maybe atataka kutafuta mtoto wake, akubali pia Bahati amsaidie, kwa sababu alishamwambia pale kwa ile video atamsaidia kutafuta mtoto wake. That is kama atakuwa na kiburi, cause yo uliona hiyo siku ya DNA reaction. Anyways, any person angereact hivyo, any mother angereact vile ule mother alireact, but najua hiyo reaction ilitokana na zile vitu alikuwa ameshaambiwa. So kama angekuwa amefidiwa na vitu kama hizo, hiyo reaction ingekuwa that yani, oh my God. By the way, najua ule mama tu ako karibu by the way kujitokeza kuja kuongea. Right now hawezi ongea kwa sababu mnajua kitu ilimfanyikia. Mnajua kitu ilimfanyikia, so hiyo itam take time ndio atulie, ndio sasa arudi tena kukuja kuongea, kwa sababu sasa watu wanamuulizia ako wapi. Sasa sasa hivi wameanza kusema huyu alikuwa mkora, ndio maana sasa hii hata hajajitokeza kuongea, msichana wake ndio anaongea huku. Huyu mama alikuwa mkora na ndio maana pia mnaona msichana wake ndio anaongea huku. Akimtetea. Alikuwa anafuata pesa kwa Bahati. Unaona guys, tukiendelea kuongea vitu kama hizi, huyu mama hata kama alikuwa na hiyo morale bado ya kuzidi kutafuta mtoto wake itakuwa ngumu. Pia sisi tumhurumie, pia ni binadamu. Pia ni binadamu. Na tunajua kuna maneno aliongea pale kidogo yani ukisisikiza vizuri aliongea maneno zingine hadi like alikuwa anaona Bahati akikaa tu mkora.
Yani alidefine Bahati kama mkora kulingana na vile alikuwa anasema. Niliambiwa. Na hivyo ndio imetokea. Kuna kitu itafanyika. Yeah. Guys, watu mambo ni mingi huku nakwambia. Na huwezi jua ukweli. Mtu ambaye anajua ukweli katikati ya story yote ni Mungu, Bahati na ule mama. Hao watu watatu ndio anajua kila kitu chenye kinaendelea. Huenda hata sisi kwa akili zetu tunajua ni kweli huyu mama anatafuta mtoto, na kumbe hata si hivyo vile tunaona. Mimi napeana tu yani tu nasema tu, sisemi ni hivyo but you know, hao watu watatu ndio wanajua kila kitu kinaendelea. Sisi tu tuko kwa giza, tunapiga tu, tunapiga tu maneno huku. Mshtukia hapa mkiambiwa hey, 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 mama akijitokeza kuja ku expose Bahati, baadaye mtashangaa. Kwa mtandao nao ikosangi madrama. Una vituko tu zimekuwa zikiendelea. Unaona watu huku wanapiga clout, baadaye unakosa kulipa mtu wako, baadaye anakuja kukuexpose, tunajua ukweli. So mi nasema, sisemi ni clout anapiga, but mi nasema 'cause kwani ingoma Bahati ali nini lini? DNA ilitokea lini? Ndio Bahati amekimbia tena ametoa wimbo ya mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni yatima. Eh? After DNA imetokea wiki imeisha. Wiki imeisha, si ndio? Bado. Bado. But ngoma sahi iko out. Eh? Akikaa na mamake. Akisema yeye amenawa mkono na najua kuwa mamake alikufa. Eh? So that means unaona inakaa mchezo mchezo fulani, but mimi niliwaambia chenye mwanzo kina mwisho. Later on tutakuja kujua ukweli. Later on tutakuja kujua kama tulikuwa tunachezwa ama ni Bahati alikuwa anacheza yule mama. Tutakuja tu kujua with time. So sasa ninataka tu muweke tu kwa minds zenu. Kama tu uko pale umeketi ati uko like, oh, I'm waiting for the sijui second what. Forget about it. Forget about that. Hakuna ya pili inafanyika. Na hiyo mambo ya South Africa bado alikuwa anasema yeye alikuwa tu anaongea tu. Alikuwa tu anaongea. Hakuna kitu kama hiyo. Mbona aende ajiprove ati mbona aende tena afanye ya pili, anajua kwanza ilikuwa sawa. Sidhani. Wenye bado mnangoja ati ya pili ikuje, mtaishi hapo. Huyo alleged sister pia amesema hakuna ingine inafanyika, na ukisikia akisema hivyo, hizi zote mamake ndo amempea hizo mambo zote, maneno zote. Wamekaa chini wakaona no need. So usingoje ya pili hapo ati ukieleza, oh, amjaenda South Africa. So guys, what do you think? Make sure you subscribe, like, share and also comment. Turn on the notification bell for more videos. But mjue hakuna DNA ya pili. Yes. Ama wewe unaonaje? Kuna haja? Hakuna haja. So that is it. Let's meet on our next video. Make sure you subscribe, share the video and